Leo ni tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2022, siku moja kabla ya siku ambayo tunaenda kukumbuka mwaka mmoja tangu ambapo tumeweza kumpoteza aliyekuwa rais wa awamu ya 5 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Lakini nikwambie tu kwamba tutaendelea kumkumbuka kwa mengi ambayo ameweza kuyafanya katika sekta ya michezo. Pia kunajua kwamba aliweza kutoa motisha nyingi sana katika timu ya taifa, lakini vile vile aliweza kuwazawadia wachezaji wa timu ya taifa viwanja vile kule jijini Dodoma, lakini vile vile amefanya mambo mengi sana hadi kuna nyakati ambazo ilikuwa inampasa kuweza kufuatilia mechi mbalimbali za timu ya taifa ili tu kuweza kuhakikisha kwamba anaangalia na anaonyesha kwamba anaisupport timu ya taifa. Lakini vile vile maneno makubwa ambayo unaweza kuyakumbuka kupitia kwa hayati Mheshimiwa wa awamu ya 5 Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni ile kauli ambayo alisema kwamba kama mkishindwa nyie kufanya vizuri kama timu ya taifa, basi pengine anaweza akafikiria hata kuwaita wanajeshi waende tu kwenye kikosi cha timu ya taifa ili waweze wakatuwakilisha vizuri sana. Karibu ndani ya benchi la ufundi kwa siku ya leo. Mimi ni Happy Moji, unaweza kuniita Sheri. Nikwambie tu kwamba kipindi hiki kinakujia kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 kamili mpaka saa 12:30 za jioni. Yes, benchi la ufundi kwa siku ya leo tunaanza kuzungumza kuhusiana na kikosi cha timu ya taifa cha Taifa Stars. Najua umesikia mengi sana tangu siku ya jana ambapo kikosi hiki kimeweza kutajwa. Ngoja nipitie majina ya wachezaji ambao wameweza kuitwa, majina ya wachezaji takriban 25 wa kikosi ambacho kitaingia kambini kuweza kujiandaa na michezo ya kuweza kukata tiketi ya kufuzu kushiriki michuano ya AFCON pamoja na CHAN huko 2022. Lakini golini walioitwa ni Aishi Salum Manula kutoka Simba, Metacha Mnata Polisi Tanzania, Abu Twalib Mshery kutoka Young Africans, Shomari Kapombe Simba, Israel Mwenda Simba, Haji Mnoga Weymouth Uingereza, Dickson Job Young Africans, Bakari Mwamnyeto Young Africans, Lusajo Mwaikenda Azam FC, Abdulrazak Hamza Namungo FC, Mohamed Hussein Simba FC, Nickson Kibabage KMC FC, Faridi Musa Young Africans, Novatus Dismas Beitar Tel Aviv, Bat Yam Israel, lakini vile yuko Mzamiru Yassin Simba FC, Jonas Mkude Simba, Zawadi Mauya Young Africans, Aziz Andabwile Mbeya City, Simon Msuva Wydad Casablanca, ambapo kwa sasa Simon Msuva unajua hana timu, lakini kwa sababu hajamalizana bado na timu yake ya Wydad, kwa hiyo inabidi tu andikwe hivyo kutoka Wydad Casablanca. Kelvin John kutoka Genk ya Belgium, Faisal Salum Young Africans, Ben Stark Spalding ya Uingereza, Mbwana Samatta Royal Antwerp ya Ubelgiji, Tepsi Evans Azam FC, Reliant Lusajo Namungo, Kibu Dennis Simba, George Mpole Geita Gold na Ibrahim Joshua Tusker Kenya. Kikubwa sio kuhusiana na majina ya wachezaji hawa ambao wameweza kuitwa ndani ya kikosi cha timu ya taifa, lakini tunatazama majina ya wachezaji ambao ama wachezaji ambao wameweza kuitwa kwa mara ya kwanza katika kikosi cha timu ya taifa. Hiki kikosi cha timu ya taifa cha wakubwa chini ambacho kinanolewa na kocha mkuu Kim Poulsen. Na wachezaji hawa ninaangalia hapa Haji Mnoga kutoka Weymouth ya Uingereza, lakini vile vile yupo Hamza somebody Haji Mnoga. Yes, Haji Mnoga tayari nimeshamtaja. Yupo Abdulrazak Hamza kutoka Namungo, lakini vile vile George Mpole Geita Gold, Ibrahim Joshua Tusker ya Kenya, lakini pia yupo Ben Stark kutoka Spalding ya Uingereza. Kwa hiyo hawa ndio wachezaji ambao tutaenda kuwatazama. Je, unaweza kuwa unajiuliza wachezaji hawa wametoka wapi? Wachezaji hawa imekuwaje kuwaje mpaka kuitwa ama kujumuishwa katika kikosi cha timu ya taifa cha Taifa Stars na mwalimu Kim Poulsen. Tuanze kwa Andabwile ambaye amefanya vizuri sana na timu ya Mbeya City katika msimu huu, lakini Mbeya City waliweza kumsajili Andabwile kutoka Nyasa Big Bullets ya kule nchini Malawi, na tangu amefika amekuwa muhimili mkubwa sana wa kikosi cha Mbeya City. Ukitazama katika michezo kadhaa ambayo wameweza kucheza dhidi ya Simba hata na Yanga, amekuwa akifanya vizuri katika eneo lake ambalo anacheza, eneo la kati. Lakini vile vile katika ushindi ambao Mbeya City waliweza kupata dhidi ya Simba, alionekana pia akiwa ameonyesha soka safi sana Aziz Andabwile kutoka kikosi cha Mbeya City, kiwango ambacho kiliweza kumshawishi kila mmoja kwamba kweli kile kitu ambacho Mbeya City walikuwa wanakitaka kwa Andabwile mpaka kuweza kumsajili kutoka Nyasa Big Bullets kumrudisha nyumbani, basi ndio hicho ambacho Aziz Andabwile anaendelea kuwapatia. Huyo ni Aziz. Kwa hiyo kiwango chake ndani ya Mbeya City kimeweza kumshawishi kocha Kim Poulsen aweze kumuita ndani ya kikosi cha timu ya taifa. Mchezaji mwingine ni Ben Starkie. Ben Yeye ana umri wa miaka 19, lakini amezaliwa Julai 23 mwaka 2002. Ana uraia wa nchi mbili, Tanzania pamoja na Uingereza. Anacheza kama kiungo wakati ameweza kusema kiungo mzuiaji, lakini vile vile anatumia mguu wa kushoto. Anacheza Spalding United ya huko nchini Uingereza, lakini alijiunga na timu hiyo Novemba 12 ya mwaka 2021. Karia yake mwaka 2020 Septemba 23 alikuwa anatumikia timu ya Rugby Town, lakini vile vile ambapo alipotoka huko akaenda kwenye timu ya Wilhelm Amschen, lakini alipotoka huko pia alienda kama akiwa mchezaji huru, lakini mwaka Julai 17 mwaka 2021 alitoka kwenye timu ya Wilhelm Hamshen na kwenda kwenye timu ya Shepshed Dynamo, ambapo pia mwaka 2021 Novemba 12 alitoka timu ya Shepshed na kwenda katika timu ya Spalding United. Kwa hiyo mpaka sasa kutokana na umri wake miaka 19 amepita katika timu tatu pekee, Rugby Town, Wilhelmsen pamoja na Shepshed Diamond. Kwa hiyo huyo ndo kinda wa kikosi cha timu ya taifa ya Taifa Stars ambaye ameweza kujumuishwa ndani ya kikosi hiki ambacho kimeweza kutolewa hivi karibuni. Lakini mahali ambapo amezaliwa ni Leicester huko nchini Uingereza. Lakini ukitazama namna ambavyo amekuwa amejumuishwa katika vikosi mbalimbali vya timu ya taifa ya Tanzania, amecheza timu ya taifa ya chini ya umri wa miaka 17, amecheza pia timu ya taifa ya chini ya umri wa miaka 20. Kwa hiyo sio mgeni sana, na ukitazama Kim Poulsen alikuwepo hapa Tanzania kwa takriban muda, kwa hiyo amemfuatilia vizuri na huenda kiwango chake ndicho ambacho kimeweza kumvutia zaidi kuweza kumuita Ben Starkie ndani ya kikosi cha timu ya taifa kwa wakati huu. Mchezaji mwingine ni Ibrahim Joshua. Huyu anacheza kama mshambuliaji wa kati, lakini vile vile ni raia wa Tanzania. Ameweza kujiunga na timu ya Tusker Agosti 27 mwaka 2021 na mkataba wake utaisha Agosti 30 ya mwaka 2023. Na ukitazama hapa katika karia yake ameweza kucheza katika michuano ya CAF Champions League na amecheza mechi 4 akafunga magoli 2 na kutoa assist 1. Lakini katika michuano ya kombe la shirikisho amecheza michezo miwili, hajafunga goli lolote wala kutoa assist yoyote. Kwa hiyo takwimu yake katika michezo ya kimataifa amecheza michezo 6, amefunga magoli 2 na kutoa assist 1 peke yake. Ndani ya kikosi cha Tusker FC ameweza kuonekana akiwa mtupiaji mzuri sana wa magoli, kwa sababu mara kadhaa imeonekana timu yake ikifurahia uwepo wake ndani ya kikosi hicho. Lakini katika timu hii ameweza kucheza takriban michezo 4, magoli 2 na assist 1. Hizi ni takwimu ambazo nimeweza kutajia ambazo pia anazo kwa sasa Ibrahim Joshua, ambaye pengine anaweza kawa ni mtu sahihi wa kuweza kutibu lile donda ndugu ambalo tunalo katika safu ya ushambuliaji. Tumeona walimu wengi ambao wamepata nafasi ya kuweza kujumuishwa ama kuwepo na kukabidhiwa mikoba ya kuinua kikosi chetu cha timu ya taifa wamekuwa wakilalamika sana juu ya kuto kuwepo na washambuliaji asilia hapa nyumbani Tanzania. Kwa hiyo wengi walikuwa wanalalamikia kwamba imekuwa ikiwapa tabu sana kuweza kuhakikisha kwamba wanapata washambuliaji wazuri wazawa kutoka hapa Tanzania. Kwa hiyo huenda kwa Kim Poulsen kumjumuisha Ibrahim Joshua ndani ya kikosi cha Taifa Stars, basi tutaenda kuona kwamba lile tatizo la kukosekana kwa washambuliaji halisi ndani ya kikosi cha timu ya taifa basi huenda likaenda kutatuliwa. Mchezaji mwingine ni George Mpole ambaye huyu anacheza katika kikosi cha Geita Gold. George katika msimu huu amekuwa na msimu mzuri sana kwa sababu mpaka sasa tayari ameweza kutupia magoli 7 kimiani. Kwa hiyo George pia anaweza ameitwa kama kuweza kuongezea chachu katika eneo hili la ushambuliaji. Sio lazima wachezaji hawa ambao wameitwa wote wacheze, lakini kuna wengine ambao wataingia ndani ya kikosi cha timu ya taifa kuendelea kufundishwa kidogo kidogo na kupata uzoefu na kikosi cha timu ya taifa, kama hao wengine ambao wana umri wa miaka 19, basi wanaweza wakatusaidia huko mbeleni kuweza kuhakikisha kwamba tunapata kikosi cha timu ya taifa kilicho bora kabisa.
Vile tayari moja ya klabu kubwa barani Ulaya zinamtaka Aisha Masaka na tayari zimeshaandika rasmi. Ni taratibu tu za klabu yake Yanga kukubaliana na kuweza kumwachia binti huyu.
Yes, hatimaye mchezaji ama unaweza kusema mshambuliaji wa kikosi cha Da Young Africans kwa upande wa wanawake ama unaweza kukiita kikosi cha Yanga Princess, Aisha Masaka ameweza kuruhusiwa na timu yake basi kuweza kupewa baraka zote kuweza kwenda kujiunga na timu kutoka nchini Sweden ambako huko ataenda kuanza karia yake ya kimataifa. Na taarifa ambayo imetolewa hivi karibuni na Da Young Africans inasema kwamba klabu ya Yanga inamtakia kila laheri mshambuliaji Aisha Masaka ambaye amesajiliwa na klabu ya BH Häcken FF inayoshiriki ligi kuu ya wanawake Sweden, lakini pia kwa makubaliano maalum na Yanga. Nyota huyo kutoka Yanga Princess anakuwa mchezaji wa kwanza katika historia ya soka la wanawake Tanzania kusajiliwa bila majaribio kwenye ligi kubwa za wanawake barani Ulaya. BK Häcken FF ni mabingwa wa ligi kuu ya wanawake Sweden msimu wa mwaka 2020 na wamekuwa washiriki wa UEFA Champions League kwa upande wa wanawake, na mwaka huu wametolewa na Manchester City. Kila laheri kwa Aisha Masaka. Gumzo kubwa likawa limeibuka juu ya namna ambavyo Yanga Princess ama Yanga wameweza kumtakia laheri mchezaji huyu wa kikosi cha timu ya taifa cha wanawake, lakini vile vile mchezaji wao huyu wa kikosi cha Yanga Princess, kwamba hapo aliposema kwamba ni mchezaji wa kwanza kwenda kwenye timu huko barani Ulaya bila kufanyiwa majaribio. Wengi wanaliweka kama ni tambo ambazo hazina maana, kwa sababu huenda kuna timu nyingine ambazo zishatoa wachezaji wengi kwenda nje. Tunajua Opah Clement hivi katika juzi kati hapa ameweza pia kupata nafasi na yeye kwenda nje ya nchi, lakini Mwanahamisi pia yuko nje ya nchi. Wengine wakaenda mbali zaidi na kuweza kuwataja wachezaji wengine wa zamani ndani ya wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa cha wanawake ambao pia waliweza kupata nafasi ya kuweza kucheza soka la kulipwa nje ya nchi, ikiwemo Esther Chaburuma ambaye pia aliweza kucheza Sweden, lakini vile vile mchezaji mwingine ambaye alitajwa ni Sofia Mwasikili. Wengi wanaona kama Yanga kusema specify kwamba Aisha Masaka ameenda huko bila kufanyiwa majaribio ni kama unataka kudidimiza wachezaji wengine wajione kwamba hawako bora kwa sababu tu wanaenda kwenye timu ambazo pengine wanatakiwa kwanza kufanya majaribio. Kwa hiyo lakini wengine wanasema kwamba hii ni kumpa pride kubwa sana Aisha Masaka, na wengine wanasema kwamba ni heri tu Yanga wangesema tunaye mchezaji wetu huyu hapa, huyu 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 ameweza kupata nafasi ya kuweza kucheza katika timu nyingine huko nchini Sweden, tunamtakia kila la heri, ishie hapo, lakini sio kuweka matabaka. Lakini kupitia mkutano wa waandishi wa habari siku ya leo, msemaji wa Young Africans Haji Sunday Manara ameweza kuliweka wazi akisema kwamba wao kumaanisha kwao vile hawakukuwa na maana nyingine yoyote, bali kuonyesha kwamba mchezaji wao ni muhimu na mchezaji wao amepata fursa hii adhimu ya kuweza kucheza nje ya nchi kwa juhudi ambazo aliweza kuzionyesha.
Nampenda kutoka kucheza Yanga mpaka kwenda kucheza Premier League ya Sweden bila trial. Hii wengekuwa wenzetu, subhana man ghamara alwujuda bijudi tahiyatan. Du, ingesemwa maana yake tumeongea mpaka na Eto'o. Eto'o baadaye akatuunganisha na yule rais wa ile club. Tukaongea na Infantino. Infantino akatuunganisha na yule aliyekuwa rais wa CAF wa zamani Issa Hayatou. Yaani lingefanywa kama vile jambo mahsus, lakini Yanga tunasema asante kwake, tunamwombea kila la kheri, tunaamini ataenda kuitangaza nchi hii, tunaamini ataenda kutunza kipaji chake, tunaamini atapata ushirikiano wa Watanzania waliopo Sweden. Pale kuna Watanzania wengi sana pale, kina Credo Mwaipopo hapo, Machupa yupo pale, Shekhan Rashid yupo pale, kakaangu Mchafu Chakoma yuko naye soko. Kwa hiyo wale Watanzania wale na wengine waliokuwepo pale, wanawake wengi na wajua wako pale, wamsupport huyo mtoto. Tunaombea wamsupport, anakwenda kwa ajili ya nchi.
Yes, hivyo ndivyo ambavyo msemaji wa kikosi cha Da Young Africans Haji Sunday Manara alivyoongea kuhusiana na issue hii ya mchezaji Aisha Masaka, lakini wengi bado wako pale pale kwamba haikutakiwa wao kama Da Young Africans kuweza kusema hii. Tunaamini kwamba katika soka la wanawake watu wote, wachezaji wote wako sawa. Wachezaji huyo ameenda amepata fursa nje ya nchi kwa kufanya trial ama kwa kutokufanya trial, wote wako sawa. Kwa hiyo hakuna mmoja ambaye anatakiwa kujihisi ni bora kuliko mwingine, ili kuweza kusaidia soka la wanawake kukua kwa umoja na kukua kwa usawa hapa nyumbani Tanzania. Kwambie tu kwamba hili ni benchi la ufundi la TV3 channel namba 131.
Kwa kwa mtumiaji wa kisimbuzi cha antena, channel namba 197 kwa kwa mtumiaji wa kisimbuzi cha dishi. Star Times pekee.